Ujumla tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko tayari kwa mashindano. Uwanja wa mashindano uko tayari, hoteli za kufikia timu na viongozi wa CAF na kutoka nchi mbalimbali ziko tayari, huduma za matibabu, maeneo ya kubadilishia nguo wachezaji, huduma za usafiri, kila kitu kwa sasa hivi tuko tayari kwa asilimia 100. Naomba kuchukua nafasi hii kuwashukuru wadau wote ambao tumehusika katika maandalizi haya, kwa upande wa serikali, upande wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF na wadau wengine wote wakiwemo CAF wenyewe ambao ndio mnaona wanaendelea kufanya kazi ya kufanya branding kwenye uwanja na maeneo mengine ya kuzunguka uwanja. Kazi kubwa imefanyika, haikuwa rahisi, lakini hatimaye tumefanikiwa na leo tuna uhakika kwamba mashindano yanaweza kufanyika Tanzania. Naomba pia kuchukua nafasi hii kuwashukuru viongozi wa mikoa, mkuu wa mkoa wa Mwanza, mkuu wa mkoa wa Tabora, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambao kwa dhati wameamua kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kuratibu watazamaji kutoka kwenye mikoa yao kuja kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa namna ya kipekee pia nawashukuru wakuu wa wilaya. Wako wakuu wa wilaya kwa juhudi za wilaya zao wamesema hili ni jambo la Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lazima tumuunge mkono. Mkuu wa wilaya ya Temeke Sixtus Mapunda, mkuu wa wilaya ya Kinondoni ndugu yangu Sadi, wote wamefanya kazi kubwa na wameandaa mashabiki kwa ajili ya kuja kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Bado tiketi zinaendelea kuuzwa, tunajua uwanja utajaa, lakini watu wajitokeze, wajaze uwanja, tuioneshe Afrika ukubwa wa Tanzania katika kandanda, na wageni watakaokuja waone Lupaso ikijaa inakuwaje, waone nyuki za Lupaso zinakuwaje siku Taifa Stars ikiwa inacheza.
FM. Kutoka Tabata.